Umesema ile eneo ulinunua, ulipewa.
Hapana, hapana mheshimiwa. No. Nilipewa kabisa ofa na ardhi wilayani.
Na nani? Wilayani, eh?
Sasa kama
Sasa sikiliza mzee. Kwa hiyo maana yake akaendelea kumiliki na hakuna mtu yeyote aliyekupa. Huna ofa. Sikiliza Mushi.
Sawa.
Huna ofa, acha kutudanganya bana. Acha kutukoroga.
Sina, sina.
Huna ofa, hakuna barua ulioandika kwa mkurugenzi yoyote ya kuomba eneo. Hii unajua kabisa ni mali ya umma, lakini kwa makusudi toka mwaka 84 umeihodhi kinyume na utaratibu. Na wewe watu wanakufuata wewe. TANESCO wanakuambia uwape eneo lao, wewe unawatishia wewe mzee.
Hapana.
Unasema sikiliza kaka, kwa utulivu nikueleze mzee. Unasema wewe ni captain wa jeshi mstaafu, unasema mtu yoyote akitaka kujua ukichaa wako aje hapa aingilie. Sasa TANESCO hamna kichaa. Nimekuja mimi kichaa mwenzako hapa. Sawa, ngoja tulia, tulia nikuonyeshe mzee.
Mheshimiwa, sijasema hivyo.
Ile eneo umelihodhi kwa muda wa miaka toka mwaka 84.
Exactly.
TAKUKURU OCD, mchukueni huyu jamaa, fedha za umma tunazitaka mzee. Sawa? Haya.
Kwa hiyo sasa mheshimiwa, naomba swali.
Hii wewe huko hapo, huko chini ya mtaenda kuulizana na TAKUKURU huko.
Sawa. Sawa.
Huyo mpelekeni huyo bana.
Sawa.